Maeneo ya Mwananyamala ama tuseme Makumbusho. Ehe, Makumbusho. Kilichotokea bwana, kuna akina mama ambao walikuwa wamejiunga na mambo ya mikopo haya, kama unavyojua, sijui SACCOS, sijui ASA, sijui kausha damu, sijui vitu gani. Nilikuwa sifahamu, lakini kumbe ukichukua mkopo, mkichukua wengi, mnadhaminiana wenyewe kwa wenyewe kwamba mnakuwa mnarudisha marejesho, labda kila baada ya muda fulani mnarudisha kiasi kadhaa. Sasa kati yenu mmoja wenu akiingia mitini, inabidi pesa mlipe nyinyi. Mimi nilikuwa sijajua, kumbe ndo mambo yako hivyo. Sasa bwana, maeneo hayo kuna hawa kina mama ambao imebidi wafanye hivyo, yani wamlipie mwenzao deni ambaye walikopa naye, lakini akaingia mitini. Ameingia mitini kwa muda mrefu, akawa hawajui yuko wapi. Kwa hiyo ikawa kila siku hawa kina mama wanapotakiwa kurudisha marejesho inabidi wamlipie huyo shoga yao ambaye alikuwa ameondoka. Na inasemekana baada ya kuchukua mkopo aliondoka usiku usiku, alihama usiku, alikuwa na kisehemu chake cha stationery aliacha, akawa amemuuzia mtu mwingine, yeye akawa ameondoka katika eneo lile kabisa. Na inavyosemekana huyo bibi akishachukua hela ya mkopo hana anachofanya cha maana zaidi ya starehe. Atakunywa mapombe huko na marafiki zake, atapiga picha huko sehemu nzuri nzuri kama kwenye ma swimming pool, sijui atafanya nini, sehemu zile zote za anasa ataenda yeye, anapost huko ma TikTok tu, unamuona kwamba yuko vizuri, yuko kwenye hali nzuri, lakini kumbe ile hali tayari anakuwa amesha dhulumu wenzie. Sasa kilichotokea, wanasemaga za mwizi 40, lakini pia vile vile unaambiwa Mwenyezi Mungu hamfichi mtu mbaya, iko siku tu mtakuja kumbaini. Kwa hiyo wakati ndo ana katika hizo harakati za kuwa amewakimbia wenzie, wenzie ndo anapambana kulipa hilo deni. Kwa bahati nzuri, juzi kati hapo kuna mtu akamwona Mikocheni, akawapigia simu wale kina mama kwamba mtu wenu huyu huku Mikocheni nimemkuta. Kwa hiyo akina mama wale walikuwa wanapika kacha, walikuwa wanafua kacha, walikuwa wanaosha vyombo kacha, mbio wakakimbia Mikocheni kwa ajili ya kwenda kumkamata, na kwa bahati nzuri walimkamata na wakamrudisha Makumbusho, kama sio Mwananyamala, wakamrudisha hapo kwenye ofisi yao na karibu na sehemu ambako alikuwa anaishi huyo dada, kwa ajili ya kwenda kumwambia mwenzangu, hela zetu unatulipaje lipaje? Maana tushakulipia marejesho yako, unaturudishia vipi hela zetu? Sisi tunataka pesa zetu. Sasa jambo lilikuwa kama hivyo, wasikilize wenyewe, wenyeji wenye jambo lao.
Hapa kinachoendelea, tuko Mwananyamala, tuko Makumbusho, kikundi cha ASA wa kina mama. Kuna mdada kinaitwa Rejoice, kachukua mkopo wa ASA na milioni 2.
Kinaitwa Rejoice.
Katukimbia mpaka leo, leo ndo tumemuona leo Mikocheni.
Tangia mwezi wa ngapi?
Tangia mwezi wa 8 katukimbia. Mimi mwenyekiti wa kikundi cha Rejoice. Kachukua mkopo na sio huu, mikopo mingi kachukua. Ila sisi
Kachukua Hope, kachukua Oya, kachukua sokoni.
tunadili na wakwetu, hatugei hela zetu, tumechoka. Watu wengine hadi waume zetu tunapikia iftari mwezi wa Ramadhani, tunapikia magimbi.
Tumemkuta supermarket, ananunua vitu supermarket, watu tunahangaika.
Hamna tabia, tunahangaika, tumechoka, tugee hela zetu. Mwaka tushamaliza, mwaka tushamlipia umeisha mwaka huu.
Tumeshamaliza mkopo wake, yani tumeshamlipia umeisha, bado rejesho moja. Kwa hiyo tumemkuta supermarket Mikocheni, nywele kama hizi unavyotuona dada, hatujasuka tusuki.
Nimeacha chakula kupika, nimekuja kwenye kuchukua hela.
Tunahangaika marejesho. Wanaume zetu mpaka wengine wanataka kutuacha kwa sababu wamechoka, kila siku tunamlipia hela. Uchukui hela mpaka ukatwe rejesho zima 60,000. Tumechoka, tupe hela zetu. Sisi tumepigiwa simu na bodaboda.
Ndio tumepigiwa simu na bodaboda, tukachukua bajaji tukamchukua.
Tuliwapa watu namba tukaenda kumchukua.
Tulipofika pale tukaona gari la Mwijaku pembeni, anaogopa, eti Mwijaku ausha gari, sisi tupakia kwenye gari tuondoke. Mwijaku anaosha gari haituhusu.
Kwa hiyo mkampakia mkaja naye huku nyumbani.
Ana ndio tuko naye hapa.
Tumekuja naye hapa kwenye kikundi chetu, tumetoka kwenye kikundi chetu, mjumbe akaja, mjumbe akasema tumpeleke serikali za mitaa. Tumeenda serikali za mitaa, serikali za mitaa hakuna kilichoamulika. Tumeambiwa turudi naye huku tuende naye kwake. Bibi wao anasema hana nyumba, analala wapi? Mikopo yote kachukua, mikopo minne minne, mitano mitano, kila sehemu milioni 2.
Na kila sehemu milioni hizi.
Kwa hiyo jua ni kiasi gani anachodaiwa?
Tumechoka. Yaani hapa tupigi mahesabu ya watu wengine. Sisi hapa tunamdai milioni 2, Hope amesema si milioni 2 na hao. Oya alichukua milioni 3 na kila sehemu wana wadhamini. Wadhamini wake wengine wote wamefilisiwa. Oya hajalipa hata mkopo mmoja.
Kwa hiyo
Sisi hata moja katulipa mawili kakimbia, marejesho 40. Katuachia rejesho la pili, marejesho 40. Alikuwa anakaa huku huko Ujiji.
Kaama usiku kimya kimya.
Kama usiku kaacha kodi ya miezi 6. Alikuwa na duka stationery kamuuza mpaka mfanyakazi.
Yaani hadi mfanyakazi wake kauza.
Mpaka mfanyakazi wake kamuuza.
Wewe uogopi?
Na sehemu zote ndio hizo hizo anakwenda kutembelewa dukani kwake.
Wewe hadi mfanyakazi anauza.
Anakaa anajisnap, anaonekana TikTok huko, yupo kwenye swimming. So swimming tunataka tunashinda Coco Beach.
Katuzalilisha sana, sio tunataka tumzalilishe.
Tumechoka.
Katuzalilisha, leo atazalilika.
Kwa sisi tunachokiamua hapa atupeleke nyumbani kwake. Hataki kutupeleka kwake, atugee alichokuwa nacho.
Atugee hela.
Hata akitugaya nusu, lakini sisi tunataka hela yetu. Hapa tunamng'ang'ania kama nyama. Upo wanamtaka sokoni, wanamtaka hoya, wanamtaka.
Tunamtaka sijui twende wapi.
Sisi tutamalizana naye, sisi watamchukua wao.
Kwa hiyo wote
Sisi tulompata.
Ehe.
Kwa hiyo tumalizane sisi, wao ndo wamchukue.
kwa hao wengine wa mikopo nao wamekuja sasa baada ya kuhojiwa.
Wa mikopo wamekuja hapo wale kule. Wasikwambie mtu dada yangu, hela ngumu. Kweli hela ngumu, hali ngumu, mikopo tunaipenda na tuna mikopo ingine miwili miwili.
Ni kweli.
Lakini chukua uwezo wako. Au la umeshindwa usikimbie, tuage.
Unajua
Jamani mwenzoni nimekwama, njoo kwenye kikundi. Kakimbia. Tena alikuwa anataka milioni 3, mwalimu wali kamkatalia, kampa milioni 1,800,000, jumla milioni 2. Bibi yule unapomwona alivyoichukua siku ile ile hayupo.
Ndio.
Ndio tumemchukua tumemleta kwenye kikundi.
ndo tuko naye hapa.
Kwenye kikundi mjumbe kaja, kaenda kule tumemuoji, kila tunachomuoji atoe ushirikiano, labda wewe mwandishi umpe ushirikiano.
Tuko naye live hapa.
Mkimuuliza anasemaje sasa?
Anasema hana anapokaa, hana makazi.
Anasema anapokaa. Ana makazi.
Ana bleach kama Pacome Zouzoua.
Kakonda hatari, tunataka hela zetu.
Sisi tunataka hela yetu, atupe hela yetu. Kama nyinyi ndugu yenu mnamjua, mnaotuangalia wanawake, huyu mdada dhulumati mwizi, kokote mtakapomuona mwizi. Anaitwa Meli. Jina lake ndo Mariamu.
Matatizo mikopo sita, mikopo sita, eti matatizo mikopo sita.
Matatizo mikopo 6, Mungu alivyokopoa ajabu, alivyoondoka na alivyokuja tofauti. Labda kabadilika bleach. Tunataka hela yetu, uongo uongo. Tunataka hela yetu. Tunataka pesa zetu. Tunataka. Hapa leo atoke atupe hela zetu.
Hela zetu tunashushia na maji.
Baada ya kuja video ndo anatoa namba za ndugu zake, alikataa. Baada ya kuja nyinyi ndo anatoa namba. Humu ofisi yetu ya kikundi, mimi naitwa Uluma aka Kidoti. Humu ndo ofisi yetu ya kikundi tunapocheza. Kikundi chetu kinaitwa Rejoice Asa. Tunachukua mkopo Sinza. Bibi huyu tapeli ana mikopo 4 kakimbia toka mwezi wa 3. Tumemkamata leo Mikocheni. Watu ndo wao wamejaa, watu magari kwa magari, mikopo mingi, kila mtu anamdai. Hela zinauma jamani, wengine masingomaza. Tuna watoto watatu tumetelekezwa.
Umewasikia kina mama walivyokuwa wanaongea, wameongea kwa hasira, lakini pia wameongea na kwa uchungu kutokana na kwamba wanaona kama vile mwenzao amewadhulumu, anafanya makusudi kuto kurudisha marejesho, yeye anaishi maisha yake, anaacha wenzake wanabanana, ili mradi tu kuweza kumlipia yeye. Kwa sababu gani iwe hivyo? Kama ulivyokuwa unasikia kina mama namna ambavyo walikuwa wamekasirika, na kwa sababu achilia mbali wa kina mama kumdai, lakini kuna watu wengine ama vyama vingine tofauti tofauti vya kukopesha vilikuwa vinamdai na vilikuwa vimeshafika hapo.
Lakini ukumbuke Mariamu, haya ni maisha. Maisha vipi? Sisi wamama wanyonge tunaongea kwa uchungu na tunaumia. Kesho na kesho kutwa laana yake ni nzito. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakurudishia machozi mara mbili, kwa sababu kuna wanawake wanaumia kwa ajili ya kukulipia wewe hela. Ni mara 10 saizi umeonekana ukatoa ushirikiano japo kidogo, ukatuonea huruma wanawake wenzako, ukasema jamani, wanawake wenzangu nisameheni, nilikwama. Na sisi wote hapa wanawake na tumezaa kwa uchungu, tunajua uchungu wa kuzaa. Hatuwezi kufanya kitu chochote, lakini imani zitatuingia. Lakini wewe mwenzetu imani na sisi huna, unatujibu ovyo, unatujibu clear. Hivi kwa hakika kabisa, au kibongelo Letisia anauza mama ntilie, dada wa watu anakulipia kila siku 5,000. Huyu anauza mama ntilie kila siku anakulipia 5,000. Usitoe ushirikiano. Tulimkamata Zeda, Zeda alitoa ushirikiano vizuri, tumemsamehe mpaka leo, tumemfuata. Tumemkuta Makumbusho, mama watu wanauza maji, ana chupa 4 za maji za 500 500, utamfilisi. Tumemsamehe mpaka leo na alikuja mwenyewe. Jamani nisameheni, sina hela, akatoa 100,000. Lakini huyu hajaonyesha ushirikiano hata. Hebu tuonee huruma wenzio. Mariamu, unajua hela ni ngumu na inauma.
Hawa watu wanane wanamdai milioni 3. Huyu binadamu gani? Leo akitoka ndani tunaondoka naye wote. Mimi nimemaliza, mimi ndo mwenyekiti msaidizi. Anaumwa, mimi mwenyewe na HIV dawa na meza na marejesho na heza.
Tunaumwa, alafu vile vile marejesho tunatoa inakuja.
Mimi nina HIV dawa na meza na marejesho yanakuja na ukimwi na ukimwi wangu unaenda sawa.
Tunaumwa, tunamchangia sisi, tunatoa ya kwetu na ya kwake.
Huyo asituletee maekeweke.
Nani anakubali hiyo hivyo?
Huyo hela atatoa leo.
Ubinadamu upo, lakini hapana kwa kweli. Kwa hilo analipaje kidogo kidogo.
Haya. Hakuna kulipa kila mwisho wa mwezi.
Ninavyokuambia hivi, sisi iwe jua iwe mvua, ni kazini kulipa marejesho na ya kwake akiwemo.
Angekuwa iwe mvua. Sikiliza nikwambie, mama, unaiona hii simu?
Inakuwaje?
Inakaaga bondi kila siku hii simu kwa kulipa marejesho. Kwamba hatutaki nini maekeweke na binadamu. Kama ulikuwa unajijua huwezi kuchukua kulipa mkopo, usichukue hela za watu hapa, toka nje.
Anavyo vitu, anavyo zile hela zochukua akili ya kisichana kakaenda kununua furniture.
Hata masufuria mabovu, hata masufuria mabovu atupe. Kwake kakake kasema anamdai milioni 3, hatuwezi kutupeleka. Mwanzoni kasema kwa kaka yake, baadaye kwa dada yake.
Ndo hawezi kumpigia simu. Sasa sisi tumesemaje? Kama hawezi kumpigia simu kaka yake, anakaa kaka yake anakaa naye vipi? Kaondoka na funguo. Haya, hao oya. Oya, hao wanaingia. Ngoja. Hao hoya. Tutagawana hivyo hivyo. Hata masufuria. Na ikiwezekana zitapigika huko, maana sisi ndo tuliwachunganishia.
Lakini pia bidada mwenyewe naye alizungumza hapo, huyo Bi Mariam katika maongezi yake akadai kwamba wao alikuwa anaumwa na nini, kitu ambacho wenzao wamekikataa. Kama ulivyomsikia mmoja hapo akasema mimi mwenyewe naumwa na kunywa dawa lakini marejesho narejesha. Wewe kitu gani? Kwamba alikuwa mgonjwa, hilo wamelikataa na wamesema wanachotaka ni pesa zao.
Na nilipata matatizo, nilikuwa naumwa. Namna vitu vyangu niliuza vitu vyangu, nikaenda Arusha kwa ajili ya kujitibia. Na sikutoa taarifa. Na nimerudi kama wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo nikawa nimeanza kazi yangu. Katika harakati za kazi nikachenga, nikakutana na mdhamini mmoja ambaye ndo akawapigia hao nani kikundi wengine. Yaani nishazungumza nao. Wanataka waende wakapajue ninapokaa. Na niwaelezee hiyo hela yao na walipaje. Na 1,800,000. Kwa hili mimi maki kazi ndio nilikuwa nimeanza na siku kama ya tatu. Kwa hiyo sijafanya kazi ndani ya miezi hiyo mingine yote ya nyuma. Kwa hiyo kupata chanzo changu cha kipato ni hii kazi ambayo nafanya sasa hivi. Kwa hiyo nikipata mwisho wa mwezi nitakuwa nawalipa kila.
Kwa hiyo katika mpambano kuna huku kuna huku, bidada ikabidi achukuliwe apelekwe kwenye kituo cha polisi kwenda kujibu tuhuma zake za utapeli. Maana vitu alivyokuwa anavifanya kiukweli ni utapeli, alikuwa anatapeli wenzie na inasemekana ndo mchezo wake. Akichukua hela anaenda kustarehe, hana cha maana anachofanyia zaidi ya kula starehe tu, kuwaona wenzake wajinga. Jambo ndo lilikuwa kama hivyo. Baadaye bidada alipelekwa katika kituo cha polisi kama nilivyokuambia kwa ajili ya kwenda kujibu tuhuma zake za utapeli. Lakini kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.